Uhali gani? Karibu sana katika chaneli yetu ambayo tunakutana hapa kila siku kukuletea simulizi pendwa na nzuri za kuvutia. Karibu sana katika sehemu ya 8 ya simulizi ya Binti Atugonza. Langu jina ni Steven Jesalu, ndiye mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii. Fundi mitambo wangu ni Uncle C, Mr. Director. Twende pamoja. Kama kuna maneno ambayo yaliwahi kumfurahisha ama kumshangaza kwa furaha kijana Patrick, basi hili neno la kuitwa mume kwa mara ya kwanza na binti Atugonza lilimfanya ashangae maradufu na afurahi maradufu pia. Kama tunakumbuka tulipoishia, binti Atugonza alikuwa ameusikiliza mgogoro na marumbano yote ya kijana Patrick pamoja na mzee Rukila mwenye nyumba pale mlangoni, na tayari akawa ameahidi kumsaidia kijana Patrick na hatimaye kulipia kodi yote ambayo anadaiwa. Binti Atugonza aliamua kumuaga Patrick kwa kumtia moyo na kumpa nguvu. Akaenda kuitafuta pesa kwa kukopa kwenye vikundi mbalimbali ambavyo amezoea kukopeshana pesa na wanawake wenzake. Tusonge nayo sasa sehemu ya 8. Ukimya ulitawala ndani ya chumba kile cha Patrick, lakini mgogoro mkubwa ulikuwa ukiendelea ndani ya akili yake. Alikuwa hayaamini maneno ya Atugonza. Aliendelea kumsindikiza kwa macho tangu alipoanza kunyanyuka kutoka kitandani, kuufungua mlango na hatimaye kutoweka kabisa kwenye upeo wa macho ya kijana Patrick. Alibaki akitafakari maswali mengi sana kichwani mwake. Hivi Atugonza ni yeye kweli? Kwa nini ameniita mume leo? Kwa nini amekubali kulibeba hili? Yani pasa nimkubali. Huyu mwanamke kweli atakuwa ananifaa. Patrick aliendelea kujiuliza maneno mengine mengi sana kichwani mwake. Lakini kwa upande wa binti Atugonza hakuwa na mgogoro mkubwa sana kichwani mwake. Alikaza mwendo kuelekea anako kujua, yaani kuelekea kwa watu wake wa karibu ambao wamezoeana kukopeshana pesa. Ndani ya akili yake kilichotawala ni maendeleo tu, na kila alichotarajia kukifanya aliamini ni sehemu ya mapenzi. Mapenzi bwana, yanaweza yakakufanya ukabadilika na kuwa kiumbe cha ajabu wakati wowote ule. Lakini pia mapenzi yanaweza kukufanya ukaugua ugonjwa sugu katika maisha yako. Wakati huo huo mapenzi yanaweza kukufanya ukapona ugonjwa sugu katika maisha yako. Mapenzi yanaweza kubadilisha historia ya maisha yako wakati wowote ule. Tuendelee kufuatilia simulizi hii ya binti Atugonza. Safari yake haikuwa ndefu sana. Alikaza mwendo mpaka alipofika nyumbani kwa Rebeka. Moja kwa moja alizama mpaka ndani, kamkuta Rebeka akiwa tayari amejiandaa kutaka kuondoka, kwa maana ilikuwa ni kawaida yake kila siku inapofika majira kama haya ya saa 10 jioni lazima aondoke kwa ajili ya kwenda kuzungukia biashara zake. Atugonza hakuwa na muda wa kupoteza. Kwanza alimshukuru Mungu kwa mara ya kwanza kwa kumkuta. Pili, aliona hana sababu za kupoteza muda pale kwa sababu anajua kilichompeleka. Moja kwa moja alimuomba shoga yake waketi chini. Shoga yake naye hakuweza kumwangusha katika hilo kwa sababu ni marafiki walioshibana. Alitumia dakika moja tu kufikisha ujumbe wake. Taarifa ilipenya barabara katika masikio ya rafiki yake. Aliifanyia kazi taarifa hiyo mara moja. Yani mara baada ya kumsikiliza, alinyanyuka na kuingia chumbani. Akatoka na pesa mkononi, akahesabu. Ilikuwa ni shilingi 300,000, tofauti na matarajio anayotarajia kijana Patrick. Atugonza alikabidhiwa shilingi za Kitanzania 300,000 na hatimaye kuondoka nazo, akimwahi mpenzi wake ili aende akamwepushe na aibu ya umaskini ambayo ilikuwa inaendelea kumsonga. Dakika chache baadaye, mbele ya macho ya Atugonza, kilichoonekana ni nyumba ile ile ambayo aliondoka muda sio mrefu sana alimomwacha kijana Patrick, mahala ambapo anaishi kijana Patrick, nyumba ya mzee Lukila, Patrick akiwa kama mpangaji msumbufu. Alipiga hatua za haraka na kufika na usukuma mlango ambao ulikuwa umeegeshwa tu. Patrick alikuwa amejilaza kitandani. Akashtuka. Alipogeuka kuutazama mlango, alikutana na sura ya mwanamke mzuri, Mrembo, binti Atugonza, mwanamke mnyenyekevu mwenye kila haiba ya mapenzi na mwenye kila uwezo wa kumvutia mwanaume yeyote rijali. Patrick alinyanyuka kutoka kitandani akasimama na kumsogelea Atugonza. Muda ambao Atugonza alikuwa amesimama tu na kumtazama akiangalia kila hatua anazozifanya kijana Patrick. Patrick akapiga hatua moja, mbili mpaka tatu na hatimaye akawa amemfikia Atugonza pale aliposimama kando ya mlango. Alinyosha mikono yake taratibu sana na kumpatia Atugonza. Akaona haitoshi, akaisogeza mikono yake mpaka kwenye kiuno cha Atugonza. Macho yake yalitulia barabara kabisa kwenye mboni za macho za Atugonza. Hakuwa na maneno mengi sana ya kuzungumza, japokuwa hakujua azungumze lipi. Lakini ghafla tu alijikuta limemtoka neno na kuanza kuzungumza na Atugonza. Mpenzi, vipi? Umefanikiwa? Hilo ndo lilikuwa neno pekee ambalo Patrick lilimtoka kwenye kinywa chake. Atugonza hakujibu lolote lile, bali aliendelea kumtazama tu. Patrick alishindwa kuelewa ni kitu gani kinachozungumza kwenye sura ya Atugonza. Alirudia tena swali lake. Mpenzi, umefanikiwa ulikokwenda? Binti Atugonza alitabasamu, kisha akamwangalia Patrick usoni kwa umakini zaidi. Tabasamu lile likamfanya Patrick ajenge matumaini ndani ya moyo wake. Akaamini, hapa sasa nimekwenda kufanikiwa, huyu lazima pesa ameipata. Akajiaminisha na kujisemeza hivyo ndani ya moyo wake. Atugonza alinyanyua mkono wake na kuuingiza taratibu chini ya shingo lake, ndani ya nguo yake, katikati kabisa ya matiti yake. Mkono ulitoka na burungutu la fedha lilikuwa limekumbatia pesa, fedha taslimu za Kitanzania shilingi 300,000. Ile pesa yote alimkabidhi kijana Patrick. Aliuchukua mkono wa Patrick ambao ulikuwa umetulia kiunoni kwa muda sasa. Taratibu sana akauchomoa, akaushika, akaugeuza. Kisha ule mkono wake wa kuume uliokamata burungutu akawakilisha pale kwenye mkono wa kijana Patrick, akamkabidhi ile pesa. Patrick alikosa neno la kuzungumza. Midomo ilibaki inatetemeka ikichagua ni herufi gani ianze nayo kuitamka katika herufi zote zilizopangana kichwani. Alimtazama Atugonza mara kadhaa, lakini alikosa la kuzungumza. Wakati hayo yakiendelea, walijikuta wameanza kusogeleana tena, mboni zao zikiwa zimetazamana. Kijana Patrick hajui aseme nini. 07 63 83 53 84 ndiyo namba yangu. Piga simu kwa ushauri wa masuala ya kisaikolojia na mahusiano. Mimi ni Steven Jesalu, mwandaaji na msimuliaji wa simulizi hii ya Atugonza. Fundi mitambo Mr. Director Uncle C. Tukutane tena sehemu ya 9. Asante.